Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii na katika nyanja za kisiasa humu nchini Tanzania. Hatimaye Humphrey Polepole ajulikana alipo, madai mazito yaibuka kutoka kwa mwenyekiti wa UVCCM anayefahamika kama Mohamed Kawaida, afichua sehemu alipojificha Humphrey Polepole na kudai ya kwamba Humphrey Polepole yuko katika maeneo haya nchi hii. Atuma ujumbe kwa Watanzania na familia ya Humphrey Polepole sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina au kwa undani zaidi. Siku nne tangu kuibuka kwa taarifa za kushtua za madai ya kutekwa nyara kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, Humphrey Polepole, hali imezidi kuwa tete huku mamlaka, wanafamilia na viongozi wa kisiasa wakiendelea kutoa kauli zinazokinzana. Suala la hivi punde lilitoka kwa mwenyekiti wa taifa wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM Mohamed Kawaida, ambaye aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram wa kijamii kudai kuwa anafahamu sehemu Polepole alipo na kumtuhumu kuwa ndiye aliyepanga kupotea kwa njia hii ya kisiri. Madai ya Kawaida kuhusu mahali alipo Humphrey Polepole yamezua mjadala mkali wa umma, hasa ikizingatiwa kwamba taifa bado linagubikwa na hofu na taharuki, kuchanganyikiwa na utafutaji wa kina wa ukweli. Maoni yake yalipendekeza kuwa Humphrey Polepole alikuwa nje ya nchi na alikwepa kwa makusudi kujibu wito wa polisi na kujifanya tu ametekwa nyara, kauli ambayo imeongeza utata zaidi katika suala ambalo tayari lilikuwa gumu la kitaifa na katika jeshi la polisi. Huku madai ya Kawaida kuhusu alipo Polepole yakiendelea kusambaa mtandaoni, wananchi wengi wameonyesha hasira na kutoamini, wakihoji muda na dhamiri ya matamshi hayo pindi familia inapokuwa na matatizo. Kauli hiyo ya kiongozi huyo wa UVCCM imeelezwa na wakosoaji kuwa haina hisia, hasa kutokana na maombi ya kihisia ya mama Polepole, Anna Mary, ambaye mara kadhaa amekuwa akiomba mwanawe arejeshwe salama. Anabaki katika uchungu unaoonekana, akiambia familia ya karibu na vyombo vya habari kwamba hajapokea neno rasmi juu ya hatima ya mtoto wake, huku sasa mwenyekiti huyu wa UVCCM akidai anafahamu alipo Polepole na Polepole yupo nje ya nchi. Ya mazingira ya kesi hiyo imekuwa ya kisiasa, ikigawanya maoni ya umma kati ya wale wanaoamini matamshi ya Kawaida na wale wanayoyaona kama jaribio la kupunguza wasiwasi mkubwa wa haki za binadamu nchini Tanzania, kwa kudai ya kwamba anafahamu sehemu alipo Humphrey Polepole na kudai ya kwamba Watanzania wote pia wanafahamu. Katika ripoti yake au chapisho lake la mtandao wa Instagram, kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikimnukuu, aliandika hivi: inaelekea Polepole ameamua kuichezesha familia yake filamu. Watanzania wote tunajua Polepole yupo nje ya nchi, ndiyo maana akaweza kupiga chenga wito wa polisi. Habari kwamba Polepole yupo nchini na kwamba ametekwa nyara na wasiojulikana nadhani ni kuishiwa mbinu za mapambano katika vita yake ya kuichafua dola ya Tanzania. Hayo si matamshi yangu, ni matamshi yake Mohamed Kawaida kupitia mtandao wake wa Instagram.
Ni matamshi
Katika hali ya kushangaza, mapema leo Anna Mary, mama yake Polepole, akiwa na ndugu zake, jamaa na mawakili wa familia walifika katika Mahakama Kuu ya Tanzania divisheni ya Dar es Salaam, ambapo mahakama hiyo inatarajia kusikiliza maombi ya dharura yaliyowasilishwa na wakili Peter Kibatala. Ombi hilo linataka amri ya mahakama inayowalazimu mamlaka kufikisha mahakamani Humphrey Polepole au kufichwa hadharani alipo.
inayowalazimu
Hatua hiyo inatokana na madai ya Kawaida kuhusu alipo Polepole. Imeelezwa na wataalamu wa kisheria kuwa ni ongezeko kubwa ambalo linaweka shinikizo kwa vyombo vya dola kujibu kwa uwazi. Kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, kesi hiyo iliyosajiliwa kama nambari 24514 ya mwaka 2025 imepewa Jaji Salma Maghimbi ambaye anatarajiwa kuamua kama serikali inapaswa kuamuru kujibu hadhi na eneo la Polepole au la. Katika hoja yake, Kibatala alidai Polepole alitekwa nyara alfajiri ya Jumatatu Oktoba tarehe 6 mwaka huu katika makazi yake Ununio, wilaya ya Kinondoni, na watu wanaosadikiwa kuwa ni askari wa jeshi la polisi Tanzania. Alisisitiza kuwa mteja wake hajawahi kushtakiwa kwa kosa lolote la jinai na kwamba kuendelea kuzuiliwa kinyume na sheria kwake ikiwa ni kweli kuna kiuka haki za msingi za kikatiba za Humphrey Polepole.
Wakili
Wakili huyo wa Polepole zaidi alitupilia mbali madai ya Kawaida kuhusu mahali alipo Polepole ya kwamba yupo nje ya nchi, akisema kwamba maneno ya kisiasa ambayo hayajathibitishwa ndiyo maneno aliyoyazungumza ambayo yanaweza kudhoofisha taratibu za kisheria zinazoendelea. Kibatala alitaka Mahakama kuingilia kati haraka, akisisitiza kuwa kila saa ya kuchelewa huongeza hatari kwa maisha ya Polepole. Waangalizi wa haki za kiraia wanasema kesi hii inaweza kuweka mfano muhimu wa kisheria juu ya uwajibikaji wa serikali na kulazimisha kutoweka nchini Tanzania. Serikali hata hivyo bado haijatoa tamko rasmi kufafanua hali au eneo la Polepole na kuacha nafasi ya uvumi na kutoaminiana, huku madai ya kawaida ya Mohamed Kawaida kuhusu alipo Polepole yakiendelea kusambaa na kutawala mazungumzo ya mtandaoni. Wasiwasi wa umma juu ya usalama wa wapinzani wa kisiasa na watetezi wa haki za binadamu umeongezeka. Wanaharakati wameonya kuwa Tanzania iko hatarini kupoteza imani ya wananchi katika mfumo wake wa utoaji haki ikiwa matukio ya kutoweka kwa nguvu hayatashughulikiwa kwa uwazi na uharaka. Wengi wamemtaka Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati yeye binafsi na kuhakikisha ukweli na haki vinatawala. Katika muktadha mpana, mabishano yanayozunguka madai ya kawaida kuhusu mahali alipo Humphrey Polepole yanasisitiza mvutano mkubwa kati ya uaminifu wa kisiasa, uwajibikaji wa kiraia na haki za binadamu.
Uwajibikaji
Wachambuzi wanasema wakati huu unaweza kuthibitisha dhamira ya Tanzania katika utawala wa sheria au kufichua udhaifu wa kimfumo katika taasisi zake.
wake
Wakati Tanzania ikiendelea kukabiliwa na hali ya sintofahamu juu ya madai ya kutekwa kwa Humphrey Polepole, nchi hiyo inajikuta katika njia panda kati ya ukweli na uvumi. Masimulizi yamebadilika kwa kiasi kikubwa na madai ya kawaida kuhusu mahali alipo Polepole ambayo yamezidisha siri ya badala ya kutoa ufafanuzi. Watanzania wengi sasa wanataka jibu lililoratibiwa la kitaifa ambalo linaweka kipaumbele katika kutafuta ukweli badala ya matamshi ya kisiasa.
katika
Watetezi wa haki za binadamu wanasisitiza kwamba kadri ukimya kutoka kwa mamlaka unavyoendelea ndivyo inavyokuwa vigumu kutenganisha uvumi na ukweli. Kile kilichokuwa ama kilichukuliwa kuwa kisa kimoja cha uwezekano wa kutoweka sasa kimebadilika na kuwa mtihani wa kuaminiana kati ya serikali na raia wake.
mtihani.
Waangalizi wa kimataifa pia wanafuatilia hali hiyo kwa karibu sana. Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imeripotiwa kuvutiwa na matukio yanayoendelea Tanzania, hasa kutokana na tahadhari ya kimataifa inayotolewa na madai ya kawaida kuhusu mahali alipo Humphrey Polepole. Vyanzo vya kidiplomasia vimedokeza kuwa kuendelea kwa sintofahamu juu ya kesi hiyo ya Polepole kunaweza kuathiri taswira ya kimataifa ya Tanzania kama nchi iliyojitolea kwa demokrasia na utawala wa kisheria. Mashirika ambayo hapo awali yalisifu ajenda ya mageuzi ya serikali sasa yanahimiza uwazi wa haraka. Wakati huo huo, familia za wanaharakati wengine waliopotea wamesonga mbele kushiriki uzoefu wao wenyewe na kuongeza kina cha kihisia kwa hadithi inayoendelea. Kwao madai ya kawaida kuhusu alipo Polepole si taarifa za kisiasa tu, ni vikumbusho chungu vya matukio vya zamani ambapo wapendwa walitoweka bila kufungwa. Hata hivyo, sauti zao sasa zinaungana na kuwa ombi la pamoja la haki, wakitaka serikali kushughulikia kesi zote za kutoweka, kesi zote za utekaji nyara au kutoweka.
Kwa.
Watanzania wengi wanaona kuwa nchi lazima ikabiliane na hali hii inayokuwa na kutojali ili kuzua historia isijirudie. Hata hivyo, mashirika ya kiraia yametangaza mipango ya kufanya mikesha ya amani kuashiria umoja wa kitaifa na mshikamano, huku familia zikiendelea kusubiri majibu. Mtazamaji, nijuze maoni yako upande wa comment ama upande wa maoni chini ya video hii. Vile vile like video hii alafu subscribe, kisha bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri sasa hivi.